Mkoani Iringa ambapo wanafunzi wawili wanaoishi katika kata ya Kalenga iliyopo wilaya ya Iringa mkoani Iringa wamelazimika kukatisha masomo yao baada ya kuugua na kushindwa kugharamia matibabu yao waliotakiwa kwenda kuyapata katika hospitali ya taifa ya Muhimbili iliyopo jijini Dar es Salaam. Mwandishi wa TBC ametembelea wanafunzi hao nyumbani kwao kufahamu maendeleo ya afya zao na hatma ya masomo yao. Tuungane na Irene Mwakalinga kwa taarifa zaidi.
Matatizo ya wanafunzi hawa wawili yameibuliwa na kikundi cha kusaidiana cha kina mama wa kata ya Kalenga iliyopo wilayani Iringa, ambao waliwatembelea watoto hao kwa nyakati tofauti kufahamu changamoto za watoto hao kushindwa kwenda shule. Hapa ni nyumbani kwa Violet Damian, mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Lipuli, na kwa sasa Violet ameshindwa kwenda shule akisubiri kupatiwa matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili.
Nilipofika hospitali waliniambia, walinipima, waliponipima wakaniambia nina uvimbe, wakanipatia tu dawa za kutuliza maumivu. Nikatuliza, nikarudi nyumbani. Naombeni Watanzania mnisaidie, Mtanzania mwenzenu, naumia, nahitaji nipone. Hicho tu basi, Mungu atawabariki.
Kwanza alikuwa na maanake yupo form 4 shule ya sekondari Lipuli. Sasa kwa form 4 maanake inatakiwa asisimame masomo. Kwa hiyo mzazi wake akawa anajitahidi anampeleka na pikipiki, anarudi na pikipiki. Sasa saizi anashindwa kabisa, hana uwezo wa kufanya hilo. Sasa tu.
Na hapa ni kwa Thomas Kagine anayesoma darasa la 5. Yeye anahitaji kiasi cha shilingi 700,000 atibiwe kidonda chake kilichopo sehemu za tumbo ili aendelee na masomo.
Tena naomba mnisaidie niende nikatibiwe, niende shule.
Akina mama kikundi cha Kalenga walifika nyumbani hapa na kutoa misaada kwa uwezo wao na kutoa wito kwa wadau wengine kujitokeza kuwasaidia wanafunzi hao.
Kwa hiyo naomba kila mmoja basi ajipapase, hata kama hali ni ngumu, ajipapase kiasi chochote kile, ili tuweze kumuokoa huyu kijana akafanyiwe hiyo operation na aendelee na matibabu mengine, hatimaye atimize ndoto yake ya kwenda kusoma, aende shule.
Sisi kama kikundi ni kweli tunaibua matatizo, lakini hatuna uwezo wa kivile wa kuweza kumsaidia mtoto kufikia mahali, kufikia malengo.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.